Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Mtazamaji wa PMTV, unayemtazama mbele yako ni Jacob Raymond Masawe, pengine mmoja kati ya wachezaji wazoefu zaidi kwenye ligi msimu huu mkubwa. Mambo yanaendaje?
Asante, safi.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa. Kabisa.
Aisee bwana, nikikuona kwanza napata kumbukumbu nyingi zaidi kwenye ligi tangu ukiwa Stand United pamoja na timu nyingine ulizopita. Unaweza kwanza ukatukumbusha safari yako mpaka hapa Namungo?
Kifupi safari yangu ilianzia katika wakati nasoma shule ya msingi. Kwa hiyo baada ya hapo ligi kuu nimeanza kucheza Toto Afrika 2011. Nimehudumu kwa miaka miwili pale Toto Afrika. Baada ya hapo nikaenda African Lyon, baadaye nikaenda JKT Oljoro, baadaye nikaenda Ndanda. Ndanda nikarudi Chama la Wana nyumbani Stand United. Kwa hiyo baada ya Stand hapo nikaenda Gwambina. Gwambina niko na Mungu kwa sasa.
Okay. Uzoefu mkubwa sana.
Kabisa.
Bwana Jacob, kuna kitu mimi nataka leo tuondolee utata. Maneno yanazungumzwa kwamba pengine unaweza ukawa ndiye mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi kwenye ligi. Uko sawa kutaja umri wako? Tujue hii leo.
Niko sawa, lakini naweza kusema kwamba ni taswira tu za watu au maono ya watu, kwa sababu mi wakati naanza kucheza mpira nimeanza kucheza mpira nikiwa na umri mdogo sana.
Okay, miaka mingapi?
Nimeanza kucheza mpira na miaka, nimemaliza form 4 tu, kama miaka 25 hivi nimeanza kucheza mpira. Kwa hiyo ni maono ya watu kwamba mtu akiwa kwenye mpira muda mrefu basi na umri unakuwa mkubwa.
Lakini 40 fulani tunafika.
Hapana, mimi kuna watu wamenitangulia. Mimi huwezi amini, mimi yani kuna baadhi ya wachezaji baadhi ya leo wanacheza mpira.
Okay.
Mimi nimeanza kuwaangalia, mimi sijaanza kucheza mpira na mpaka leo bado wapo kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo ni kwangu ni challenge kwamba kuangalia kwamba maswala na ni kabisa.
Lakini ni sifa pia.
Kwa hiyo niseme tu kwamba ni kweli mimi siwezi kukataa mtu anachosema, lakini mimi niseme tu kwamba wapo wanaonizidi umri mkubwa tu ambao niko nao kwenye ligi kuu.
Mechi gani ambayo kwako ilikuwa tafu zaidi, ambayo kila ukikaa unaiona unasema da, hii game ilikuwa hatari?
Ya msimu huu au katika karia yangu.
Hiyo katika career.
Ilikuwa mechi yetu na Tanzania Prison. Nakumbuka kama msimu mmoja miwili iliyopita. Tulicheza Ilulu pale Lindi. Ile mechi ilisha 3-3. Kwa hiyo sitakuja kuisahau ile mechi kabisa.
Bwana Prison una nini? Maana kila mtu ukituuliza mechi ngumu anatajwa Prison.
Ile mechi ilikuwa ngumu kwa sababu ni mechi ambayo tulihitaji sana matokeo ya kushinda na tulikuwa nyumbani. Kwa hiyo tulianza sisi kushinda, baadaye Prison wakachomoa wakafanya comeback mpaka ikafika goli 3. Kwa sisi ndo Namungo tukaanza kurejesha zile goli. Na mwisho wa siku dakika za jioni tukawa tumesawazisha, mechi imeisha 3-3. Na ile mechi watu wengi walikuwa wamebeti kwamba wametupa sisi asilimia kubwa ya kupata matokeo ya ushindi. Na Prison kipindi hicho walikuwa wanajitafuta kuhakikisha kwamba wasishuke daraja. Kwa hiyo ile mechi ilikuwa na mambo mengi sana, kwamba pengine sisi tuliwaachia Prison kwamba ili waweze kujinyasua katika nafasi waliokuwa, lakini ukweli ni kwamba ilikuwa haiko hivyo. Ni sisi na Prison tunapokutana mechi inakuwa ngumu sana sana sana. Kwa hiyo
Bwana, watu huwa wanatamani sana wachezaji wa timu za madaraja ya kati kucheza na hizi timu kubwa, kwa maana ya kwamba Simba na Yanga, na mara kadhaa umekuwa ukifanya vizuri na kukutana na timu hizi kubwa. Wewe unazizungumziaje hasa?
Kwanza ni bahati kucheza na timu kama Simba Yanga, kwa sababu ni mechi ambazo zinaangaliwa na watu wengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tofauti na unapokutana na vilabu kama Pamba au unakutana na Fountain Gate, si wengi wanaotizama zile mechi. Na unapocheza na Simba au Yanga yani ninaweza kusema karibia asilimia 90 watu wanatizama zile mechi. Kwa hiyo hata yule asiyetizama mpira, kwa hiyo siku atakaa pale. Kwa hiyo wewe lazima ujiandae kuhakikisha kwamba unafanya vizuri katika zile mechi, especially hata unakuta hadi familia, watoto, mke anakaa anatizama.
Kwako ipi ishawahi kuwa ngumu mechi kati ya hizo timu kubwa? Mechi gani ambayo unakumbuka iliwahi kuwa ngumu sana?
Mechi nakumbuka ni kama msimu miwili imepita, tulikuwa tunacheza na Simba uwanja wa Mkapa.
Yani mpaka dakika 90 zimeisha bado bila, mechi ilikuwa ni bila bila. Sisi tukawa tumeamini kwamba ile mechi tumeshinda. Kwa zile dakika 4 za nyongeza, dakika ya mwisho kabla haijaisha, nakumbuka Meddie Kagere akatufunga goli. Kwa hiyo mechi imeisha tumefunga 1-0. Ile mechi sitakuja kuisahau katika mechi kubwa ambazo nimekutana nazo.
Sawa. Nakutajia nafasi na wewe utanitajia mchezaji wako bora kwa kumshuhudia kwenye hiyo nafasi kwenye ligi yetu. Golikipa
Juma Kaseja.
Juma Kaseja.
Ndio.
Beki yoyote ule, wakali kulia, kati.
Yupi? Kevin Yondani.
Kevin Yondani.
Yeah.
Chuma kile.
Kabisa.
Wala tupe kidogo kuhusu Kevin Yondani.
Kwanza ni mtu ambaye hata yani sijui nimzungumzie vipi, lakini ni mchezaji ambaye yuko serious sana.
Wanasema acheki na wowote.
Yuko serious sana. Ndio maana unakuta hata kazi yake anaifanya vizuri.
Kiungo,
Kiungo Mwinyi Kazimoto.
mshambuliaji
Haruna Moshi Boban.
Haya, hiyo ni kwa muda wote. Tuseme sasa kwa ligi ya msimu huu au hata msimu uliopita, lakini tunazungumzia hii misimu ile ya karibuni. Nafasi ya mshambuliaji umemshuhudia kwenye hilo, unasema huyu hatari.
Mayele. Yeah.
Kiungo
Aziz.
Aziz.
Yeah.
Okay. Beki
And Inonga. Yeah.
na kipa golini.
Yeah.
Wewe unacheza nafasi ya kiungo na naamini vijana wengi pia wanakuwa wachezaji wana tabia kujifunza kwa wachezaji waliotangulia, na umekaa kwenye ligi kwa muda mrefu. Wachezaji gani ambao unaona wanachipukia kwa hivi sasa, wapo katika mpira hivi sasa, wanacheza nafasi ya kiungo ambao ukiwaangalia wewe mwenyewe unajisikia raha, yani kwamba wanaiheshimisha nafasi ya kiungo japo watatu tu?
Kwa majina naweza kuwa sikumbuki vizuri, lakini kuna mchezaji yupo Coastal Union anacheza midfielder mrefu hivi, mdogo mdogo mdogo, si mfuko yule. Yule kidogo namuona anacheza vizuri katika nafasi ya kiungo. Kuna kiendelea hivyo Mungu atamfikisha mbali zaidi. Aendelee kuheshimu kile anachokifanya, lakini pia aendelee kuwa bora zaidi kwa kujifunza kupitia wale waliomtangulia, hata ambao wamewatangulia pia, kwa sababu unapokuwa umetangulia sio kwamba una kila kitu. Yule kijana kwa kweli mimi nimekuwa vizuri sana.
Mwisho kabisa, tumeona mlianza mko na matokeo mazuri sana, mnashinda, mnapoteza, mnasare. Hivi sasa mko na Juma Mgunda takriban wiki ya pili hivi sasa. Kwa kumalizia, unaweza ukatuambia matumaini yenu nyinyi wachezaji na maono yenu kwa namna ambavyo Mgunda amekuwa na timu mpaka hivi sasa, mnajiona wapi?
Kwa kweli niseme kweli, tuna matumaini makubwa sana. Mwalimu Mgunda tangu ametangazwa kuwa mwalimu wa Namungo hatukupata nafasi ya kufanya naye kazi au kwa ujumla mazoezi, lakini hii break iliyopatikana kwa kipindi ambacho tumefanya naye mazoezi, kuna matumaini makubwa sana, makubwa sana ya kutoka hapa tulipo na kuwa bora zaidi hata vile ambavyo tulivyokuwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kwa mashirikiano yetu sisi wachezaji pamoja na kocha Mgunda, naamini tunaweza tukatoka hapa na kuwa bora zaidi katika mechi ambazo ziko mbele yetu.
Kila la heri.
Asante sana.